Ite rais
Now I would love to call a president
asogee hapa mbele, wote tusimame.
to come in front.
Nyie sasa nyie amje,
Let's stand on our feet as he comes.
rais hawezi kusongea kusimama mkiwa mmekaa tu.
Now a president cannot come and you are still seated down.
Na nitamuita Profesa Ndalima,
And I will call Professor Ndalima,
mzee wetu,
our elder,
baba yetu, pia asongee hapa.
our father, to come in front.
Nitamuita baba yetu naye asongee hapa.
And also shall call our father to come again here in front.
Nitamuita baba yetu Apostle Dr. Fernandes na mwenyewe asogee hapa.
We shall call Father Apostle Dr. Fernandez to come in front.
Na nitamuita mama yetu pia asongee hapa.
And we shall call also our mama in the house to come in front.
Kazi ambayo wazee wetu hao wanaenda kufanya
Now the work that our elders they are going to do
ni kutangaza mibaraka
is to declare blessings
na kuachilia neema
and to release grace
iliyowabeba miaka hiyo yote
which called them for all those years,
ili iweze ikakaa juu ya rais wetu.
so that it can come and settle upon our president.
Lakini sio hiyo tu,
And not only that,
tunawaomba isiishie hapa,
I would love that it does not end here.
tuzidi kumwombea,
Let's keep on praying for him
lakini pia na kumshauri.
and also to counsel him.
Yeye namfahamu ni mtu mwenye culture ya kuheshimu watu.
So I know him that he has a culture of honoring people.
Tukikosea
If we go wrong,
mtupige viboko,
just beat us with canes.
tutawasikiliza.
We shall listen to your counsel.
Tutawasikiliza wazee wetu.
We shall listen to you, our elders.
Mkiona tunaenda pabaya, mtuite.
If you see us going astray, call us.
Tukikosea mtuite, mtukalishe chini.
If we go wrong, just sit us down.
Na nimewajua hao wazee sio kama wale wengine.
And I know these elders. They are not like other elders.
Wale wengine ukikosea watakutangaza.
Those are other elders, when you go wrong, they just tell everyone.
Hao ukikosea watakuita
Now, this one, when you are wrong, they will sit you down.
na watakushauri na watakwambia usifanye tena.
And they will counsel you. And they will say that don't repeat this again.
Ndio maana ni washauri wetu na ni wazee wetu hapa.
That's why they are our advisors and our elders in this platform.
Amen.
Amen.
Sasa nitamuomba mzee wangu Mwakilema, Profesa Mwakilema.
I would love Professor Mwakilema.
Endelea baba.
You can carry on.
Haleluya!
Amen.
Jamani, wangapi wamebarikiwa? Mtumishi wa Mungu amesema maneno mazito ya kazi kubwa ambayo wewe ni sehemu ya muujiza huu. Bwana asifiwe sana. Na Mungu, mimi kwa niaba ya watumishi wa Mungu hapa, mababa wa kiroho, Apostle Vernon Fernandes, kuna Profesa Rejoice Ndalima, tunasimama kwa mamlaka tuliyopewa na Bwana. Hatusimami hapa kwa sababu ya uzee tu, sio uzee wa umri peke yake, lakini kuna uzee katika hekima na nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Na ni kwa mamlaka hayo ambayo tunasimama hapa kwa ajili ya kumweka mikononi mwa Bwana rais wa baraza hili la mitume na manabii, kwamba tasimama si kama bosi na kama mwonezi, si kwamba sasa yuko juu ya kila kitu, lakini kwamba ni mtumishi wa mitume na manabii wa Tanzania. Amina. Basi wakati huu ni waombe watumishi wa Mungu ili kusudi tuweze kumweka mikononi mwa Bwana na kumweka kwa ajili ya kazi hii kuu. Hayuko peke yake, mama mke wake yuko hapa kusimama pamoja naye, kwamba hatakuwa mama mtukutu, atakuwa mama anayejua kazi ya mume wake ni nini. Jina la Bwana libarikiwe. Basi wakati huu nitamwomba Pastor Apostle utuongoze kuomba wakati tunaweka mikono.
Okay, naomba tunyoshe mkono wote hapa.
Mungu Baba, tunakushukuru wewe ni Mungu, wewe ambayo ulipanga mpango kabla ya msingi ya dunia. Baba, tazama, ulijua siku ya leo kwamba tungeweka mkono juu ya mtumishi wako ambaye ulimchagua kabla ya msingi ya dunia, kabla hajaingia kwenye mtumbo ya mamake. E Mungu, ulijua kusudi lake. Ndio maana leo hii tuko pamoja, tumeshikana pamoja, tunaomba pamoja ili nguvu zako na hekima zako na uwezo wako wa kufanya hii kazi liweze kufanyika. Baba, tunaomba mafuta ya Roho Mtakatifu lije juu yake, mafuta na ujuzi na hekima yako ya jinsi ya kuongoza hao watu ambayo watakuwepo ndani ya baraza hii ya mitume na manabii. Baba, hekima hiyo iwe juu yake, ni katika jina la Baba na ya Mwana na ya Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Amen, amen. Naomba msimame sasa. Bwana asifiwe. Basi kwa mamlaka ya kitume niliyopewa, ninatangaza rasmi siku hii ya leo kwamba Apostle Joachim Kimanza kuwa rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania. Kwa mamlaka niliyopewa kama mtume, ninatamka pia kwamba baraza hili, baraka ya Bwana iwe juu yake. Bwana akainue mitume wa kweli na manabii wa kweli ambao watabeba habari njema za ufalme hata pande za mwisho za dunia, wala si Tanzania tu. Kwa kuwa mmejiita mitume wa Tanzania ni kwa sababu ya chama, lakini utume huu ni kwenda mataifa ya mbali ya dunia hii. Na Bwana Yesu, asante Baba wa rehema kwa ajili ya kazi kuu iliyotendeka mahali hapa na watumishi wako waliosimama Bwana kwa ajili ya kumweka wakfu kiongozi wa mitume na manabii, rais wao katika taifa hili la Tanzania. Baba, nakushukuru kwa mkutano huu. Osamaitene ekeria boshande bisa. O sabakaite mishanda abasaito kuria bosa. Vikaitoria boshande rikanabasa. Jina lako Bwana likatukuzwe katika taifa hili la Tanzania kupitia kwa vijana hawa wenye nguvu ambao umewaita Bwana. Jina lako likatende kazi na taifa hili likapokee na nuru ile ikaende hata mataifa ya mbali. Baba, asante kwa wema wako, ni katika jina la Yesu Kristo Baba ninaomba na kukushukuru. Amen. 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 Barikiwe baba.
Asante baba.
Amen, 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 amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimia tena katika jina la Yesu Kristo.
Awali ya yote, kwanza nitoe shukrani zangu kwa mitume wote na manabii, maaskofu, wachungaji na walimu wote waliofika mahali hapa. Lakini pia kwa namna ya pekee zaidi nitoe shukrani kubwa kwa ajili ya walezi wakuu wa baraza hili la mitume na manabii wote Tanzania, na kwa sehemu tu ndogo ya wawakilishi ni vyema nikiwataja vizuri sana kwa sehemu ya walezi kwa majina yao. Namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu mtume wa fedha Dr. Vernon Fernandes ambaye amekuwa miongoni mwa walio shughulika na hili baraza kwa takriban miaka 10 tangu tulipoungana. Lakini kwa namna nyingine pia ya kipekee nisisite kumtaja baba yetu Profesa Rejoice Ndalima, na kwa namna nyingine ya baraka nitumie pia nafasi hii kutambua uwepo wa baba yetu mlezi ambaye ametusimamia pia katika elimu ya chuo, Profesa John Mwakilema. Na sambamba na hilo nitoe shukurani zangu za kipekee kwa mtumishi wa Mungu ambaye amesafiri kwa ajili ya tukio hili, lakini mmoja wa waasisi wa baraza halisi au original linavyotamkika la mitume na manabii wote Tanzania, Dr. Livingstone. Na kwa nafasi nyingine ya kipekee ilikuwa tuwe na mtumishi mwingine wa Mungu ambaye amekuwa ni mlezi na miongoni mwa walezi wa baraza hili ni baba yetu Mtume Onesmo Ndegi, lakini pia Bishop Paul Bendela. Na kwa namna nyingine ya shukurani natumia nafasi hii kushukuru kwenye timu ya walezi wetu mtumishi wa Mungu Prophetess Triza ambaye ndo anaingia hapo. Lakini kwa namna nyingine tunao watumishi mbalimbali. Sasa nishuke kwenye safu ya viongozi wa baraza ambao sitawataja vyema kwa sasa, tawataja kwa nyadhifa za zamani, alafu baadaye baada ya uteuzi tutarudi tena hapa kukamilisha zoezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nianze na uteuzi, nianze na kumtambua uwepo wa mtumishi wa Mungu Prophet Isaac Asajile ambaye ni katibu mkuu kwa takriban miaka 8 sasa wa baraza hili original la mitume na manabii. Nitambue pia uwepo wa watumishi wa Mungu ambao hawapo kwa sasa kwa dharura. Msemaji mkuu James Mwingereza, Chief Protocol Emmanuel Macha na katibu wetu mstaafu Dr. Abubakari Rashidi, wote natambua uwepo wao. Lakini mtumishi wa Mungu Shauli pia, mtumishi wa Mungu Apostle Emmanuel na Bishop Lugendo naye yupo katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
na katibu wetu msaidizi mtumishi wa Mungu Prophetess Victoria na mhasibu Eren, ambao wameendelea kutumika na hili baraza kwa muda mrefu. Baada ya kutoa shukrani zangu hizi kwa jopo ya watumishi wa Mungu, wacha nianze kwanza kwa hotuba yangu fupi ambayo itatupa mwelekeo na kusudi maalum kwa ajili ya baraza letu original la mitume na manabii wote Tanzania. Kabla ya kuanza kuleta hotuba hii fupi kwenu, niseme kwa unyenyekevu, ninashukuru sana uwepo wenu, kutoa muda wenu na watumishi mbalimbali. Lakini baada ya kusema haya, natoa utangulizi mfupi. Ndugu zangu mitume na manabii na watu wote wenye huduma tano kwa ujumla wake, baraza hili sio geni kwa wenyeji wa mji wa Dar es Salaam na nchi nzima. Ni baraza ambalo lilianzishwa miaka kadhaa zaidi ya 10. Wakati huo tulikuwa na rais mstaafu alikuwa anaitwa Mtume Peter Nyaga, na awamu iliyofuata ndio nikachukua kwa takriban miaka 6 sasa. Na sasa tuko, niweze tu kutoa dira kwamba baraza original la mitume na manabii tumekuwa kimya kwa ajili ya kupisha mawimbi mbalimbali, ila siku hii ya leo nitoe taarifa kwamba baraza hili tuko imara sana. Ni maji marefu yenye utulivu lakini yenye kina kirefu. Na leo ndipo tunapotoa mwelekeo rasmi wa baraza hili na dhamira zetu kwa mitume na manabii wote. Kwa kuzingatia baraza hili ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, kulingana na nyakati tulizonazo kwa sasa, tunahitaji kuwa na chombo imara na madhubuti cha kuwaunganisha, kuwasimamia, kuwalinda na hata kulinda pia maadili kwa utumishi na kwa kuwaleta mitume na manabii wote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Aidha, tunalenga kujenga taasisi yenye mfano wa kuigwa chini ya wazee wetu walezi, na waione kazi yao kuwa haina mashutumu wala hukumu, itakayotumia injili halisi kuandaa mitume na manabii kuwa wenye uwezo mkubwa wa kulihudumia taifa, watakaotumika katika kizazi cha sasa na vizazi vijavyo kwa ustawi wa mwili wa Kristo kitaifa na kimataifa kwa ujumla. Nikiendelea na hotuba hii, ndugu zangu watumishi wa Mungu, baraza hili linaendelea kusimamia na kuelekeza malengo ya kuanzishwa kwake kwa kuunganisha nguvu ya pamoja itakayowezesha kuwainua watumishi wa Mungu katika huduma zao kimwili na kiroho, sanjari na kuwasaidia watumishi wote wenye changamoto mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Bwana Yesu asifiwe. Baraza hili ndiyo baraza halisi la mitume na manabii wote Tanzania kwa sababu ya umri wake, lakini na aina ya tabia zake pamoja na mambo mengine, lakini pia litakuwa na jukumu la kutoa mafunzo mbalimbali ya muda mfupi na muda mrefu kwa watumishi wa Mungu, ikiwa ni pamoja na kuwezesha katika kupata elimu ya utumishi bora, ambapo sasa tumepata baadhi ya mitahara kutoka kwenye chuo cha Zoe ambacho kimeunda mitahara maalumu kwa ajili ya kutoa elimu ya kitume na kinabii kwa undani wake, elimu ya uongozi, elimu ya aina zote mahususi na kuinuka kiuchumi. Hata mhubiri aliyetoka hapa, mmoja wa waasisi, amesema jinsi ya watu kuwa na uwezo wa kumiliki fedha nje ya shughuli za mwili wa Kristo, lakini na ndani pia.
Kupitia semina mbalimbali zitaendelea kuandaliwa kwa mfumo wa makongamano kwa ushirikiano na taasisi za kitaaluma, taasisi nyingine ndani ya nchi na nje ya nchi. Ndugu watumishi wa Mungu wapakwa mafuta, wakati ninamalizia hotuba yangu hii fupi, mitume na manabii, naomba mtambue kuwa ili baraza ni lenu na liko kwa ajili ya kuwasaidia na kuwaimarisha katika nyanja mbalimbali za kiroho, kiuchumi na ushirikiano katika mikutano mbalimbali ya Injili na mikesha yote ambayo itakuwa inaandaliwa kwenye baadhi ya maeneo na branch ambazo zitakuwa zinajulikana kuwa za wanachama halali. Tutaendelea pia kushirikiana kwa kuingia pamoja sehemu tofauti, kama ambavyo mmeona kwa muda kadhaa tumekuwa tukitembelea watu ambao wana huduma changa zinazoanza, lakini pia tukiwatia nguvu, na pia tulikuwa na mikakati mbinu baadhi tuliandaa tangu mwaka juzi. Tulikuwa tunawatembelea watu kwenye huduma zao ndogo ndogo, tunateua mitume kama 10, 20, wanaelekea kwenye jiografia ya mtumishi ambako atakuwa na huduma changa na michango fulani fulani ya mkononi, lakini pia wakiwa na ushauri. Hivyo tutaendelea na hizo harakati tofauti tofauti, tukiendelea kuwatia nguvu hasa wale wanaokuwa hawafikiwi na mababa wa kiroho pengine kutoka kwenye dini zao, au wale ambao pia wanakuwa ni watumishi lakini hawajawa submitted mahali popote. Baraza hili litasimama kama sehemu ya kuwafariji na kuwajenga na kisha kuwaweka mikono salama kuwa na mababa wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Niweze pia kusema jambo jingine ambalo ni ziada ya katiba yangu, kwamba watumishi wa Mungu, tumeona viongozi wengi wakiwa wana aina ya tabia za kumiliki fedha za mabaraza au kufanya vitu vingine ambavyo vinaonyesha ni kama huduma ya mtu. Baraza hili halitakuwa na mmiliki, bali ni taasisi ambayo itakuwa inafanya kazi ya mwili wa Kristo ikishirikiana kwa mawazo na ushauri toka ngazi za juu mpaka ngazi za chini. Na ndiyo maana tumeamua kuteua viongozi wazoefu, wazee na waangalizi wa makanisa yao kuwa miongoni mwa washauri na walezi wa baraza hili. Kwa hiyo baraza hili pia litakuwa na bodi baada ya kukamilisha mifumo yake ya usajili, na bodi hiyo itaainisha mababa wa kiroho ambao miongoni mwao wana vyuo vya Biblia, lakini wengine pia wana weredi katika huduma zao, na hivyo ndio watakaosimamia baraza hili kwa kutoa mashauri na mambo mengineyo. Na mwisho kabisa wa kunukuu, hii ndiyo katiba niliyoiandaa kwenu. Niseme Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kusoma, hii ndiyo hotuba yangu fupi na mawazo yangu kwenu, na baada ya kusema haya niseme shalom. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe sana, mitume na manabii. Kwanza nichukue fursa hii ya kumshukuru Mungu sana. Yaani sijui ninajiona niko wapi. Ni kama paradiso ndogo fulani. Sasa tuna rais wa baraza letu original la mitume na manabii Tanzania. Naomba tumpigie makofi rais wetu tafadhali. Lakini pia tuna walezi wetu wamefanya vizuri sana. Wapigwe makofi wazee wetu hao tafadhali. Lakini pia nimtendee haki Prophetess Triza, amekwisha kuingia katika nyumba hii. Karibu sana, tunakupenda, tunakuheshimu. Na kama alivyozungumza rais, ni miongoni mwa walezi wetu wa Baraza Original la Mitume na Manabii Tanzania. Sasa Niende moja kwa moja kwa niaba ya rais wetu wa Baraza Original la Mitume na Manabii Tanzania bara na visiwani na dunia nzima. Nataka kusoma majina haya ambayo ameyateua yeye mwenyewe. Uongozi wa Baraza Original la Mitume na Manabii Tanzania, Rais wa Baraza Original la Mitume na Manabii Tanzania ni Bishop Dr. Joachim Peter Kimanza. Makamu wa Rais wa Baraza Original la Mitume na Manabii Tanzania ni Prophet Daktari Isaac Asajile. Katibu mkuu wa Baraza Original la Mitume na Manabii Tanzania Bishop Dr. Peter Rashidi Abubakari. Naibu katibu mkuu taifa wa Baraza Original la Mitume na Manabii Tanzania ni Mtume Jonathan Lucas Kamwava. Mwasibu wa Baraza Original la Mitume na Manabii Tanzania ni Pastor Helen, na naibu wake mwasibu kuu taifa anaitwa Pastor Ndelito Flenkimushi. Msemaji mkuu wa Baraza Original la Mitume na Manabii Tanzania Prophet James Mwingereza. Mwanasheria mkuu wa Baraza Original la Mitume na Manabii Tanzania anaitwa Pastor Festo, akishirikiana na Bishop Meli Mudilikati. Lakini wacha nitaje pia walezi wetu ambao rais amewateua pia hapa. Tuna mzee wetu Mtume Venoni, mtume wa fedha. Tuna Prophetess Triza Aba. Tuna Mtume Onesimo Ndegi. Tuna Bishop Daktari Paul Bendela. Tuna Daktari Livingstone Banjagala. Makofi hayatoshi wa Tanzania. Niseme jambo moja kwamba siku zote bajeti na vitunguu sio kwenye makofi. Makofi usifanye bajeti, pigia tena makofi. Mheshimiwa Rais ameteua pia idara mbalimbali. Ameteua pia idara ya wanawake taifa. Mwenyekiti idara ya wanawake taifa ni Bishop Magdalena Joakim Kimanza. Makamu wake mwenyekiti taifa idara ya wanawake taifa anaitwa Prophetess Jocelyn Billy. Katibu wa idara hii ya wanawake taifa ni Prophetess Lightness Liza. Naibu katibu idara ya wanawake taifa Bishop Juliana Msonga. Idara ya fedha na mipango taifa, hiyo idara ya pili. Mheshimiwa Rais amemteua mwenyekiti wa idara hii ya fedha na mipango Bishop Dickson Masima. Makamu mwenyekiti taifa idara hii ya fedha na mipango taifa ni Prophet Engineer Matthew Mwalukila. Na katibu taifa idara hii ya fedha na mipango ni Mtume John Saidi Mutuka. Idara namba 3, idara ya habari na mawasiliano taifa. Mheshimiwa Rais amemteua mwenyekiti wa idara hii ya habari na mawasiliano Pasa Mikaeli Malula.
Na idara hii katibu wake wa idara ya habari na mawasiliano taifa ni Prophet Joseph Gwayemba. Mheshimiwa Rais katika uteuzi wake ameteua idara ya itifaki protocol. Mwenyekiti wa idara hii anaitwa Mtume na Mwalimu Emacha, na katibu wake ni Mtume Suleisoni Elikana. Makofi hayatoshi, bajeti nyanya na vitunguu, makofi. Lakini pia Mheshimiwa Rais kwa weledi wake akateua idara ya tano, idara ya nidhamu na maadili taifa. Baba yetu Daktari Livingstone Banjagala, yeye sasa ni mlezi wetu. Najua darasa atalitoa kwa idara hii. Ni mkongwe, tunamtambua, tunamfahamu, ni mtu aliyenyoka, mhubiri wa kimataifa. Haleluya. Idara hii ya nidhamu na maadili taifa, mwenyekiti wake ni Mtume Peter Lukuta AK Mjeshi, na makamu wake mwenyekiti idara hii ya nidhamu na maadili taifa ni Prophet Benjamin Chandalo, na katibu wake idara hii ya nidhamu na maadili taifa ni Pastor Feso Kalengela. Mheshimiwa Rais aliteua pia idara ya sita, Tume ya Huduma ya Jamii Taifa. Amefanikiwa kumpata mwenyekiti taifa idara hii Prophetess Mary Langibori. Lakini Mheshimiwa Rais ameteua idara ya saba ya elimu na mafunzo taifa. Mwenyekiti wa idara hii ya elimu na mafunzo taifa anaitwa Bishop Deogratias Luanga. Lakini pia makamu mwenyekiti wa idara hii ni Bishop John Luezaura. Katibu wa idara hii taifa anaitwa Bishop Dr. Seni Danieli. Mheshimiwa Rais ameteua pia idara ya umisheni na uinjilisti. Mwenyekiti ni mmoja hapa, ni Mtume Sylvester Paul ama Dr. Love kwa jina lingine. Mheshimiwa Rais akateua na idara ya ulinzi usalama taifa. Mwenyekiti taifa ni Kamanda Otto Surutia na katibu mkuu taifa ni Kamanda Adriano Ndondeye. Mheshimiwa Rais kwa weledi wake ameteua baadhi ya mikoa. Kwa hiyo ameteua mikoa kama 12 wenye viti. Mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam ndani ya Baraza Original la Mitume na Manabii Tanzania, Bishop Daktari David Beni, na katibu wa mkoa wa Dar es Salaam ni Prophet Kamage wa Kamage. Lakini pia katika mkoa wa Pwani, mwenyekiti wa mkoa wa Pwani anaitwa Bishop Nelson Kabala. Nelson Kabala, pigwe makofi pia. Lakini pia mwenyekiti wa mkoa wa Morogoro ni Mtume Joakimu Makundi. Lakini pia mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma ni Mtume Benjamin Omuhaya. Mwenyekiti wa mkoa wa Singida anaitwa Mtume Mikaeli Simba. Mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza, Rais alimteua, anaitwa Bishop Festo Benjamin.
Mwenyekiti wa mkoa wa Geita anaitwa Bishop Mashilingi. Mwenyekiti wa mkoa wa Kilimanjaro anaitwa Mtume Emmanuel Mambo. Mwenyekiti wa mkoa wa Arusha anaitwa Prophet Shija Maliganya. Mwenyekiti wa mkoa wa Iringa anaitwa Bishop Titus Kiungo. Mwenyekiti wa Mbeya anaitwa Pastor Dr. Muta. Mwenyekiti wa mkoa wa Mtwara anaitwa Mtume Simba wa Kusini. Sijasikia makofi yakipigwa jamani. Makofi tena jamani. Lakini pia Mheshimiwa Rais alimteua Prophet Gideon Parapanda kuwa mshauri ofisi ya Rais. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu wa Baraza Original la Mitume na Manabii Tanzania, Bishop Daktari huyu jina lake anaitwa Kimanza, mtoto wa Peter na mjukuu wa Kimanza. Amesema kwamba wote walioteuliwa hawa baada hapa mtaitwa, kuna mambo atatoa maelekezo. Baada ya kutoa majina haya kuyasoma, ningefurahishwa sana kama ningeshushwa na makofi naporudi pale.
Karibuni mababa, majiant wetu walezi, karibuni sana, karibuni sana.
Itakiwa mlale. Maana yake hii kazi sio kuwa bosi, ni kuwa mtumishi wa wengine, na utatumika hulipwi, bila kulipwa na mwanadamu. Lakini imeandikwa, yule aonaye sirini atawajazi. Nimalizie, utakachokuwa unakifanya hakina uzito sana kuliko sababu inayokufanya ufanye unachofanya. Usukumwe na upendo, usukumwe na wito, usukumwe na mzigo ule wa Mungu, usukumwe na hitaji unaloliona kwamba limeikumba nchi na dunia, na wewe ni sehemu ya vyombo ambavyo Mungu ameviweka in such time as this. Nauliza swali, je, unapokea wajibu huu ili umtumikie Mungu katika nafasi hiyo? Kama unapokea, sema napokea katika jina la Yesu. Je, utakuwa tayari kutumia muda wako kumtafuta Mungu na kufanya kazi kwa uaminifu na kwa nidhamu ya hali ya juu, ukisikiliza kiongozi wako aliye juu bila kufanya kazi ya uasi? Kama utafanya hivyo, sema nitafanya hivyo, Mungu anisaidie. Je, unapokea wajibu huu kwa unyenyekevu mbele za Bwana ili kwa wakati huu Mungu akutumie kwa viwango vingine ambavyo hujawahi kuviona au experience hapo kabla? Kama unapokea fursa hiyo, sema Mungu anisaidie nifanye hayo. Amina. Watumishi wa Mungu, sasa ili tukomboe wakati, tutawaombea wote kwa pamoja. Mwingine ataombea wawili, mwingine watatu, mwingine wanne, ili tusipoteze muda, tusiwakalishe sana kwenye magoti. Na kanisa la Mungu, naomba tusimame tafadhali. Tutatamka baraka pia kutoka kule nyuma, mtakuwa mnanyosha mikono yenu tunapowaweka mikononi mwa Bwana. Tuombe. Mtumishi wa Mungu, awekeni mikono tafadhali. Baba, katika jina la Yesu, imeandikwa mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Watu hawa umewaita, umewatenga kwa ajili ya kazi maalum kwa wakati na majira yenye changamoto nyingi na shida nyingi Na kelele nyingi na uongo mwingi na uasi mwingi. Nasi kama watumishi wako, kama makuhani wa zamu, tunawaweka mikononi mwako leo katika jina la Yesu. Musa aliambiwa, roho yako nitawagawia hawa watu ili wasifanye uasi na usumbufu katika utumishi wako, na ikawa hivyo. Roho ya kiongozi ikawe juu yao, nguvu ya Mungu, uwezo wa Mungu, hekima ya Mungu, upako wa Mungu, viwango vingine, baraka za Mungu, utiisho wa kimbingu uwe juu yako. Unapopokea wajibu huu na nafasi hii ya utumishi, Mungu ashughulike na shida zako. Kama kuna mahali ulikwama, usikwame tena katika jina la Yesu. Kama kuna hatua imekuchelewesha, usichelewe tena katika jina la Yesu. Tunakutamkia baraka, uwezo wa Bwana uwe juu yako. Uipokee kazi hii na ukaitende kwa viwango vingine kama siku za mitume, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mnaweza kusimama. Tunawashika mikono, ishara ya kuwapokea kazini, na Mungu awabariki.
Tunaweza tukarudi tafadhali. Asifiwe sana. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya hitimisho. Mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa muda ambao nimetumika toka asubuhi hapa. Yamkini kwa namna moja au nyingine kuna mtu nimemkosea, naomba nisamehe. Kama mwendesha shughuli nilikuwa nikishika kipaza sauti hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Najaribu kushuka niwe mdogo, Mungu ainuliwe juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika wengi kuna jambo unaweza ukamkwaza mtu pasipo kujua. Wanasema ni vizuri kuchutama kuomba samahani. Na mimi nawaomba watumishi wa Mungu mnisamee pale nilipo wakwaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukue nafasi hii sasa niombe protocol, mchukue meza kuu muweze kuwainua kwenda ofisini. Protocol, meza kuu, wainuliwe waende ofisini.